Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea na darasa letu ya Kiarabu, misamiati 100 ya vitendo wa Kiarabu, Dhikri Only Academy, darsa ya Ustadha Ummu Fathia, Dar es Salaam. Naam, tunakumbushia kidogo darsa yetu ya jana tulioisoma za afaal. Jana tulisema kwamba al-af'al yanqasim ila thalathati aqsam, vitendo vinagawanyika katika sehemu tatu. Darasa yetu ya jana tuliongea hivyo, tukasema kuna fi'lu madhi, kitendo kilichopita, fi'lu mudhari', kitendo kinachofanyika hivi sasa, na fi'lu amr, na kitendo cha kuamrisha. Naam. Tukija katika mfano wa kwanza, kataba, ameandika, tulisema hii ni fi'lu madhi. Mfano tukiwa katika jumla sentensi, tunaweza tukasema kataba Muhammadu dars, ameandika Muhammad somo. Ameandika Muhammad somo ni fi'l madhi, ni kitendo kilichopita, yani tukio lishapita tayari. Kataba Muhammad dars, ameandika Muhammad somo. Tukija katika fi'l mudhari', katika mfano, katika kalima yetu hii yaktubu, fi'l mudhari', tutachukua jumla tunasema yaktubu Muhammadu dars, anaandika Muhammad somo. Ni hivi sasa kitendo kinafanyika cha yaktubu. Tukija katika fi'lu amr, uktubu dars, tunaweza tukamwambia uktubu dars, andika somo. Yani kama tunamwambia uktub Muhammad dars, andika Muhammad somo, yani kwamba sisi tumemwamrisha Muhammad afanye kitendo cha kunini, cha kuandika. Hivyo tutaendelea katika darsa letu katika fi'li ya 9 ambayo ni rakiba. Naam. Rakiba, amepanda, fi'lu madhi. Yarkabu, anapanda, fi'lu mudhari. Urkub, irkab, panda, afwan, irkab, panda. Tukija katika rakiba, amepanda, tunaweza tukasema rakiba Ali sayara, amepanda Ali gari, au rakiba Fatima hisan, amepanda Fatima, anasema nani huyu, punda, fi'lu madhi. Tukija katika fi'lu mudhari, yarkabu Ali sayara, anapanda Ali sasa hivi gari. Yarkabu ni hivi sasa kitendo kinafanyika. Yarkabu Ali sayara, anapanda Ali gari. Na ikiwa tunatumia katika fi'l amri, kitendo cha kuamrisha, tunaambia irkab, panda. Kwa hiyo tunaweza tukatumia katika mfano panda Ali gari, irkab Ali sayara, panda, tunamwamrisha Ali apande gari. Hiyo ni jumla ya 9. Tukija katika fi'li ya 10, sharaha, amesherehesha, yani kule kutoa ufafanuzi. Yashrahu, anasherehesha, ni hivi sasa. Ishrah, sherehesha. Mimi naweza nikasema au mwanafunzi anaweza akasema sharha Muhammad dars au sharha ustadhi dars, amesherehesha mwalimu somo, yani ameshalifundisha na akalifanyia sharh. Lakini tukija katika fi'l mudhari, yashrah ustadhu dars, anasherehesha sasa hivi mwalimu somo. Yani kama hivi mimi sasa hivi nafanya kitendo cha kusherehesha darsi za af'al. Yashrah, anasherehesha, ni hivi sasa. Ishrah, hii inaweza nikamwambia mwanafunzi yalla Hamid ishrah ad-dars, sherehesha somo. Nimetumia fi'l amr cha kumwamrisha huyu Hamid ashereheshe somo. Naam, hiyo ni fi'l ya 10. Tukija katika fi'l ya 11, qaraa, amesoma. Yaqra'u, anasoma. Iqra, soma. Tukiwekea jumla sentence nasema qaraa, amesoma. Qaraa Fatima kitabun, amesoma Fatima kitabu, au qaraa Khadija Qur'an, qaraat Khadija Quran. Tukiwekea katika, nimeongeza ta hapo, inamaanisha kwamba huyo ni muannath, mtoto wa kike. Qaraa, amesoma. Yaqra'u, anasoma. Naweza nikawekea nini jumla, yaqra'u tilmidhu dars, anasoma mwanafunzi somo. Ni hivi sasa kitendo cha kusoma kinafanyika. Yaqra'u tilmidhu dars, yaqra'u Muhammad kitab, yaqra'u Muhammad sahfa, yaqra'u Muhammad, yani kidha wa kidha. Kwamba tupo katika fi'l mudhari' tunatumia yaqra'u, anasoma, ni hivi sasa.
Alafu tukija katika fi'l amr tunaweza kusema iqra Hamza au Hamza, naweza nikasema Ali iqra, soma. Namwamrisha mwanafunzi asome, alifanya kitendo cha kusoma kama ilivyo katika Qur'ani ilivyokuja katika suratu Alaq, iqra, soma. Anaambiwa Mtume Muhammad iqra, ni kitendo cha fi'l amr, lazima asome. Naam. Tukija katika fi'l ya 12, nama, amelala. Yanamu, analala, ni fi'l mudhari. Nam, lala. Naweza nikasema fi'l madhi nikaikia sentensi nama tifl, amelala mtoto. Mtoto yuko wapi? Naweza nikwambia, naweza nikakuuliza aina walad, yuko wapi mtoto? Nama walad, amelala mtoto, ni kitendo kilichopita. Au unaweza nikauliza aina Muhammad, Muhammad yuko wapi? Naweza kusema Muhammad yanamu, Muhammad analala. Ni hivi sasa Muhammad yupo ndani analala. Kwamba tukisema nama amelala ni muda ambao umeshapita tayari. Tukisema yanamu analala ni hivi sasa. Nam, lala, namwamrisha mtoto au hata mkubwa au nani, naambia kama mtoto amecheza mmaliza, namwambia haya Fatima, nam, lala. Naam, hiko ni fi'l ya 12. Tukija katika fi'l ya 13, taallama, amejifunza. Taallama, amejifunza. Taallama Muhammad dars, amejifunza Muhammad somo. Yataallam, anajifunza. Yataallam, anajifunza, ni hivi sasa. Yataallam Khadija kitab, anajifunza Khadija kitabu. Haya, nikija katika fi'l amr, nimeshafundisha tayari, nimemaliza. Naweza kukwambia taallam, jifunze. Yani mimi nakwambia wewe ujifunze, ni fi'l amri, nimekuamrisha. Nimekuambia kitu hujakijua, naweza kukwambia taallam, jifunze, ni fi'l amri nimetumia kwako. Ukija katika fi'l ya 14, allama, amefundisha. Huyu ni mwalimu. Allama, amefundisha kipindi kilichopita. Yuallimu, anafundisha. Unaweza nikakuuliza aina ustadh, yuko wapi mwalimu? Al ustadhu yuallim, mwalimu anafundisha. Ni hivi sasa ustadh anafanya fi'l hiyo ya taalim, yani anafundisha. Allim, fundisha. Naweza nikakwambia nimeingia class, nimeona wanafunzi wamekaa au umefanya muraja haijaeleweka, nikamwambia haya Khadija, allim, fundisha. Mimi ndio nimefanya, nimetoa amri ya kumwamrisha Khadija afanyaje? Afundishe. Nimetumia allim, fundisha. Tukija katika fi'li ya 15, darasa, amefundisha. Yudarrisu, anafundisha. Darris, fundisha. Tunaona yote zimefanana. Allama, amefundisha. Darasa, amefundisha pia, yote inaingia katika sehemu moja. Naam, hiyo naam. Haya, hiyo ndo fi'li yetu ya 15, tutaishia hapo. Basi inshallah ungana nasi katika fi'li ya 16 mpaka pale tutapohitimu fi'li zote 100 kama tulivyotangulia kusema. Pia kwa mwendelezo zaidi ungana nasi katika vipindi vijavyo. Tunavyo vipindi vya hifdhi al-Quran na pia tuna kipindi cha tajwid. Wasiliana nasi kwa namba 0685 30 37 27. Wabillahi tawfiq wal afwa minkum.